Habari za ATAPE twaleta, ni habari za ATAPE twaleta, jinsi ilivyoanza.
Asante. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hadi sasa. Toka jana hadi leo tuko mtaani kuangalia taarifa na mambo mengine kadha wa kadha yaliyotokea hapo kwenye ATAPE Big Day NGBF. Tumekutana na mdau wetu kutoka ATAPE NGBF, ni mdau wa ATAPE, ni mdau wa maendeleo ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato, hasa kwa jimbo letu na kwa Tanzania nzima. Tuna mdau wetu anaitwa Mr. Livingstone. Sasa tunaye atoe maoni yake kwa ajili ya Sabato ya jana. Je, Sabato ya jana ulionaje mtu wa Mungu?
Sabato ya jana ilikuwa ni nzuri sana. Nzuri kabisa.
Ilikuwa nzuri kabisa. Mwitikio wa mashiriki makanisani kwa hasa kwenye jimbo hili la NGBF uliona ni walipokeaje hili Sabato ya ATAPE Big Day NGBF?
Walifurahia sana, ni nzuri mno. Ilikuwa vizuri mno tena sana. Waliitikia kwa uzuri na kwa furaha haraka.
Sana. Asante sana. Unawashauri nini ambao sio Waadventista? Je, kuungana kwa kazi ya Mungu hadi wao Waadventista wa Sabato au na wale ambao sio Waadventista wa Sabato wanaweza kushiriki?
Tukumbuke kwamba hata wakati wa Nuhu walipojenga safina, sio wote waliojenga ndio walienda. Lakini nashauri, naomba hivi, Mungu anapenda watu wote na watu wote ni wa kwake. Au kanisa gani, liwe kanisa gani, ni injili. Lakini tutapataje hawa watu kama tusipotoka wote pamoja? Maana lazima tuungane pamoja, tuambie hawa watu wa nje wote tuungane nao pamoja, ili tufanye kazi ya Mungu. Mungu habagui mtu, watu wote ni wa Mungu. Kwa hiyo tunapojumuisha na watu wote, watu wa mataifa, watu wa Sabato wote tuungane pamoja, kazi ya Mungu itasonga mbele.
Mimi kwa majina naitwa Wilson Jackson ambaye ni makamu mwenyekiti uwekezaji ATAPE Taifa. Na kwa level hiyo sasa mimi nimeweza kufika katika jimbo hili la NGBF kwa siku hii maalum, siku ambayo ni siku ya ATAPE Day. Kwa ukweli nimeona ni mpangilio mzuri ambao wameweza kufanya, kama vile walivyoweza kunipatia hata nafasi ya kuweza kuhutubu na kuitangaza ATAPE kwa namna moja ama nyingine. Kwanza watu kuijua uelewa wa ATAPE, lakini kujua uwekezaji ni nini. Na lengo kubwa la ATAPE ni watu kujifunza ujasiriamali, kujifunza biashara, kujifunza jinsi ya kuinvest, kuwekeza kwa namna yoyote, iwe kwa mashule, kwa viwanda vidogo vidogo kama sera ya serikali inavyosema. Tuliweza kwenda kwenye makanisa ambayo tuliweza kupangiwa na viongozi wetu wa kanisa katika eneo hili. Kwa hiyo ninapenda kukukaribisha wewe msikilizaji au mtazamaji. Ukiwa ndani ya ATAPE ni sehemu sahihi katika maisha yako, kwa maana ni sehemu ambayo tunaenda kupata elimu, ni sehemu ambayo tunaenda kupata network, yani mtu na mtu katika kufanya biashara. Lakini pia tumetengeneza platform katika idara ya uwekezaji. Tumetengeneza platform ya ATAPE Sokoni. Nikisema ATAPE Sokoni ninamaanisha ya soko lile mnalolijua kama soko. Yani unapoita sokoni ni kwamba kila mmoja ataenda kuuza na kununua. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ATAPE imetengeneza platform nyingine ya kuwakutanisha watu katika biashara za kuuza na kununua, ambayo ziko zimetengenezwa grupu liko pale, na watu baadhi wanaweka bidhaa zao kama sehemu ya matangazo, na watu mbalimbali wa nchi nzima mpaka nje ya nchi wanaingia ndani ya grupu lile, wanaangalia bidhaa zilizopo kwa siku hadi kwa wiki hadi kwa mwezi, na watu kuchukua bidhaa zile kulingana na mahitaji yao. Kwa hiyo hata wewe nakukaribisha kwa bidhaa zako, ziwe bidhaa za asili, ziwe bidhaa za viwanda, ziwe bidhaa za kawaida kutoka China na viwanda mbalimbali nje ya nchi, ingiza ndani ya platform ya ATAPE Sokoni ili uweze kukutana na watu mbalimbali kwa lengo la kufanya biashara. Hii imebadilisha, ina historia na ina shuhuda, imebadilisha maisha ya watu, wamefungua ofisi hata wale ambao hawakuwa na ofisi. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana ATAPE upande wa idara ya uwekezaji, tuko tumejipanga sawasawa kwa ajili ya semina mbalimbali kuelimisha watu wetu wa ATAPE, wanachama na washiriki, lakini na watu wote duniani kote. Napenda kukomea hapo kwa kipindi hiki ambacho nimependa kuielezea kwa ufupi na matukio niliyoweza kuyapata katika jimbo la NGBF. Kwa kweli imenitia faraja. Wanachama wamechangamka, makanisa yameongeza wanachama. Ni siku ambayo imekuwa ni ya pekee kwa watu wote, tukiongozwa na mwenyekiti wetu Marwa Sando ambaye aliweza kusimamia zoezi zima la kukubali tuifanye NGBF kuwa na siku maalum ya ATAPE. Kwa hiyo kila kanisa limefikiwa, lakini kwa Sababu ya programu ambayo tunaziandaa, nina imani hazitakuwa mbali. Tunavyoenda kuanza mwaka, tutahakikisha tumefika kila jimbo, kila kanda, kuwaza kuelimisha watu na kuwapatia semina kubwa za uwekezaji. Shukrani, asante sana.
Ninamshukuru sana Mungu kupata nafasi hii ya kuzungumza na wanaATAPE NGBF na washiriki wote kwa ujumla katika jimbo letu. Tuna furaha ya kuwa na tukio kubwa la Min Retreat ambayo inajumuisha wanaATAPE wote katika jimbo letu kuanzia tarehe 13 mpaka 16 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2023. Kwa namna ya pekee sana sisi kama viongozi wa jimbo tuliona ni vizuri tuungane na viongozi wa ATAPE katika jimbo letu kufanya hamasa kubwa ya chama chetu katika jimbo ili kwamba tuweze pia kuongeza wanachama. Na tunapenda kumshukuru Mungu sana kwamba tuliazimia kuiweka wakfu Sabato ya tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka huu kama sabato maalum kwa ajili ya ATAPE. Na nipende kukupa taarifa njema ya kwamba sabato hii imetuzalia taarifa njema nono, kwa sababu zaidi ya wanachama 600 wapya wamepatikana kote katika jimbo letu, na tunategemea kuwa na taarifa zaidi ya hapo. Na kwa maandalizi ya mkutano mkuu wa ATAPE katika jimbo letu, tuna mpaka sasa hivi watu ambao wamekwisha toa viingilio ni kwa taarifa tulizonazo ni zaidi ya 100, lakini wale ambao wamekwisha onyesha utayari wa kuja, ukiacha tu hamasa ya wale ambao wamejiunga hivi karibuni ni watu 500. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tunategemea kuwa na zaidi ya watu 500 katika mkutano huo. Mkutano huu utakuwa na kiongozi wetu mkuu wa jimbo kuu la kanisa la Waadventista wa Sabato, jimbo kuu la Kaskazini, Mchungaji Mark Walo Malekana, askofu wetu mkuu, kama mnenaji mkuu kwa niaba ya mbingu, na mimi binafsi nitakuwa pale. Viongozi wenzangu wa jimbo watakuwa pale. Mimi nataka nitoe wito wa pekee sana kukukaribisha mwana ATAPE NGBF, kukukaribisha wewe mshiriki wa NGBF ili ujiunge na chama chetu cha ATAPE. Lakini njoo kwenye mkutano huu wa Min Retreat mwaka huu wa 2023. Lakini haya yote ni maandalizi kwa ajili ya mkutano mkubwa wa kiutume, mkutano wa mahubiri ya satellite ambao utarushwa kutokea jimbo letu, kutokea Kahama, kutokea hapa Nyahanga mahali tulipo. Na ndio maana tuko hapa, vikao vinaendelea hapa, ni maandalizi ya tukio hilo kubwa. Na unajua ni lini? Mei 11 mpaka Juni 1, 2023, kutokea hapa Nyahanga, Kahama, NGBF, mahubiri makubwa ya satellite ya aina yake yatakuwa yakirushwa na maelfu ya watu. Tunatarajia wapate kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hii yote ni matunda ya ATAPE. Hii yote ni juhudi za ATAPE. Tunapenda kumshukuru Mungu sana. Wewe mshiriki wa NGBF, jiunge na ATAPE. Jiunge kufanya kazi ya Mungu. Jiunge kusapoti kazi ya Mungu hata kwa njia ya chama hiki cha ATAPE. Mimi ninakutakia baraka za Bwana, ninakualika uombee mipango hii yote, matukio haya yote, na ninaamini Mungu atakubariki sana. Asante sana.
Naitwa Mchungaji Nikodemo Ntabindi, mkurugenzi wa idara ya uwakili na mlezi wa chama cha ATAPE katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania, ambayo makao yake makuu yako katika mji wa Arusha katika eneo linaloitwa Njiro. Hapa nilipo niko katika kanisa, eneo la kanisa la Nyahanga ndani ya mtaa wa Nyahanga na katika jimbo dogo la NGBF. Ni jambo la kumshukuru Mungu ya kwamba Sabato hii iliyopita tarehe 11 tulikuwa na ATAPE Day ambayo ilifanyika katika jimbo zima la NGBF ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mkutano mkubwa utakaofanyika hiyo siku ya 11 ya mwezi Mei mwaka huu wa 2024.
Katika makanisa yote ya jimbo hili, wanataaluma na wajasiriamali walisambazwa katika kila mahali, wachungaji wakienda kukisema chama cha ATAPE ambacho ni cha wajasiriamali na wafanyabiashara ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato na wakilelewa na idara ya uwakili. Nipende kusema hivi, mpendwa mjasiriamali na mwanataaluma na msikilizaji kwa ujumla, umeitwa na Mungu ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato ili uweze kuwaleta wengine kupitia mali zako, talanta yako, mvuto wako, rasilimali zako ulizonazo zote, kama akina Nikodemo wa zamani, akina Zakayo wa zamani, ili Yesu Kristo anayekuja mara ya pili kama inavyosomeka hapa ya kwamba nitakwenda, iweze kuwafikia wengi na wengi waweze kuandaliwa kwa ajili ya uzima milele. Na ndiyo maana tunakualika tena kwa awamu nyingine tena ndani ya jiji la Kahama siku ya 11 ya mwezi Mei, ya kwamba kutakuwa na mkutano mkubwa ambao unategemea kuwajumuisha washiriki wote ndani ya majimbo yote makuu mawili na kuwafanya waweze kushiriki mahubiri haya. Mchungaji na mtumishi wa Mungu kutoka katika jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Magulilo Mwakaronge atasimama kuliwakilisha neno la Mungu katika viwanja vya kanisa hili la Nyahanga. Tunawaalika wote wapendwa wasikilizaji, wapenzi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, wapenzi wa Bwana, muweze kushiriki kwa kila namna na kazi ya Mungu iweze kuvuma mahali hapa, na Yesu Kristo anayekuja mara ya pili akute wengi wameandaliwa na hivyo kuweza kufaa kukaa naye milele na milele. Bwana awabariki, Bwana awatunze, Bwana waneemeshe. Karibuni Yesu Kristo aweze kuinuliwa kwa ajili ya uzima wa milele kwa ulimwengu kama lilivyokuwa kusudi lake la kumleta hapa duniani. Asanteni sana. Asanteni sana.